Mambo vipi?
Hapo shwari.
Uko freshi?
Fresh kabisa.
Muda mrefu hatujaonana bwana. Na ulikuwa Sudani nini?
Inategemea. Na nipo hapa hapa. Nipo hapa hapa.
Naona mambo bulbul.
Unajua mpira unapotokea mpira ndo tunakuwa tunaonana. Kwa hiyo hujaniona, hatujatokea mpira na hatujabahatika kutafutana.
Leo mmecheza mechi nyingine ya kirafiki, mechi ya tatu baada ya Asante Kotoko, Al Hilal leo na Arta Solar kutoka Djibouti. Vipi kwanza mchezo umeuonaje?
Mchezo ulikuwa mzuri, mchezo ulikuwa mzuri, pamoja jua lilikuwa kali sana na kama unavyojua hii kapeti bandia. Lakini mchezo ulikuwa mzuri, umekuja, lakini si tupo haswa tupo kwenye kujiandaa na mechi ya KMC. Kwa hiyo umeona baadhi ya wachezaji wengi leo walikuwa wa mapumziko, kina Chama nani nani, wengi walikuwa mapumziko. Lakini mwisho kabisa ukaona tumewatia watoto wa Simba B zaidi ya 8, unaona tu wamekuja na wao ili wapate kitu kutoka hapo.
Dambu dambu hii.
Na umeona matokeo yamekuja, tumefungwa.
Simba Ulaya na Mzaramo. Kwanza naomba kujua kwako wewe, tangu Simba unaifahamu, mara ya mwisho kushuhudia ikicheza katika uwanja wa Uhuru au uwanja wa Mkapa mechi ya majira kama haya ni lini?
Kama ninavyokuambia sikumbuki kabisa, labda mazoezi. Labda mazoezi, lakini yanakuwaga asubuhi. Hii sijawahi, sina kumbukumbu ya hiyo. Kumbukumbu ya hiyo ni sina. Kucheza mida hii, yani mpira umeanza saa 5:30.
Lakini ushawahi kushuhudiaga hiyo ikicheza mechi hiyo?
Sina kumbukumbu. Kumbukumbu sina. Mimi mpira nimeanza kushabikia zamani.
Kwa tuseme hujawahi kuona.
Nishawahi kushabikia zamani sana. Tokea enzi ile tunasubiria viwete kule nyuma ambayo uwasukumize uje kuingia na mzazi akupi hela ya kuja uwanjani, unasubiria kule. Ukiona wameisha unawafuata Tazara. Baadaye potelea mbali unakuja fungilia mbwa au unasubiria gari ipite na we uingie, ukipigwa bakola unaenda kuvumilia ndani. Kwa hiyo ina maana tokea enzi hiyo hadi leo sijaona mimi ikicheza mechi saa 5:30.
Okay, lakini leo mmeweza kupoteza goli 1-0. Vipi, shida ilikuwa wapi? Tatizo ni nini?
Kupoteza leo, kama kutakuwa na mwana Simba analalamika, huyo atakuwa akili yake sio nzuri.
Kwanza wameondoka mapema wanasonya sonya bana.
Unajua, yes. Kama atakuwa mwana Simba analalamika, huyo akili yake itakuwa sio nzuri. Nadhani walitaka waachwe wale wachezaji waendelee kucheza, kwa sababu kama unaujua mpira, ukiangalia hii kapeti bandia inapata moto. Mchezaji anapocheza muda mwingi, malengelenge yanaweza kutoka. Asilimia kubwa malengelenge yanaweza kutoka. Kwa hiyo je, wakishatoka malengelenge wachezaji ambao tegemeo kwako, alafu unakuja kesho kutwa tuna mechi hapa na KMC, tunacheza naye hapa, mchezaji kashaumia, lakini acha hiyo, tuna mechi ya back to back karibuni 4 tunacheza, tunapumzika siku 3 tunacheza. Sasa itakuwaje? Kuingia kwa wale watoto ni kocha kafanya jambo zuri, pamoja watu wamechukia, kafanya jambo zuri, tutunze wachezaji wetu ili kule kwenye ukweli tuweze kufanya vizuri.
Lakini wenyewe wameshangilia sana baada ya kupata ile goli dakika za mwisho kabisa.
Lazima, kwa sababu nadhani toka wamecheza hapa walivyokuja Dar es Salaam hamna wana nani, si unajua wana mechi kali ya kimataifa na wao. Kwa hiyo lazima washangilie, wameona kipofu kaona mwezi, lakini kaonaje? Tumewaingiza wale Simbilisi ndo kapata. Unajua mtoto mdogo halali na hela. Kwa hiyo wale watoto walivyoingia ndo wakapata goli. Kama walikuwa wazuri wangepata tokea mwanzo. Lakini bado sisi tunaoimarisha kwamba kikosi chetu ni kipana, tunaoika, unaona maigizo mapya ya wachezaji. Unaona nani Nelson Okwa alikuwa hapati nafasi, leo kapata, lakini tumeona vitu anavyovifanya. Umeona? Lakini Okra pia amezidi kuimprove kiwango chake, kuwaonyesha kwamba wana Simba anajua. Umeona? Lakini unamwangalia Peter Banda alikuwa anazunguka huku na huku na kuingia kwenye 18 kwa nguvu. Kwa hiyo kiukweli kabisa tunakwenda tunaiona Simba iliyokuwa na raha.
Mzaramo, wanasema tabu iko pale pale. Tuisila Kisinda amerudi.
Yule alishindwa hapa mchezo, alikuja hapa alishindwa mchezo, ndio maana akaondoka. Kwa sababu alivyokuwa hapa hakuwafanyia lolote zaidi. Uliangalia Clatous Chota Chama alikuwa akiongoza kwa assist na magoli pia, ambayo walikuwa wanajaribu kumfananisha naye. Kwa hiyo ina maana hakuna alichokifanya. Sisi tulikuwa tunamuita swala aliyozeeka. Tuisila Kisinda wakati yuko AS Vita, ile ndo alikuwa Tuisila Kisinda wa kweli.
Lakini Shabalala alipumzika pakati alivyoondoka.
Lakini hapana, Shabalala kila siku yeye anafanya vitu vyake.
Akaanza kunenepa anasema.
Shabalala kila siku anafanya vitu vyake, na huyo Tuisila alikuwa yupo, hakuwahi kufanya kitu kwa Mohamed Hussein Tshabalala. Shabalala alikuwa Onyango Kama aliweza kufanikiwa kwa Onyango, nakumbuka ile wa tuta ya nje ya 18 ilifanyika, lakini pia Onyango huyo huyo akaenda akawaonyesha, lakini kile alichowaonyesha alipiga utosi akasawazisha ile goli.
Na Onyango anamkumbuka.
Makosa aliyoyafanya yeye akaenda kuyarudisha mwenyewe. Umeona? Lakini ile kurudisha kwa yeye goli watu hawasemi. Walikuwepo wote kina Lamine Moro, kina nani, lakini Onyango aliruka juu akapiga utosi akasema nimelipa makosa yangu, karudi.
Kwa sasa hivi unamwambiaje?
Kwa nani? Simba ina beki wengi wazuri.
Tuisila. Tuisila.
Tuisila hamna kitu, swala aliozeeka kule kashindwa, katoka huko ana goli moja na assist moja, mechi zaidi ya 36. Kwa hiyo huwezi ukakaa ukamzungumzia mtu huyo, kule ni kafeli. Unajua alipoenda kule, labda nikwambie, ana goli moja na mechi karibuni 36.
Goli ngapi? Goli ngapi?
Ina maana kaja na assist moja. Ina maana alichokifanya hamna alichokifanya. Umeona? Hapa kaondoka kaenda kule, sisi tunajua alikwenda kule, tunajua wakala wake ndio alikuwa kocha, kambeba kocha kule, wakati na yeye tena anafungishwa virago, basi akabidi abebe na kopo lake alirudishe pale alipolitoa. Kwa hiyo sisi hilo wala alitusumbui, tunajua kabisa yule ni swala aliyozeeka, aliyokuwa zamani Tuisila, aliyokuwa AS Vita ndo alikuwa mtu, lakini wa sasa hivi tena kashakuwa mzee, ana makali. Ana makali. Kwa hiyo Shomari Kapombe yuko vizuri, Mohamed Hussein yuko vizuri, lakini unakaa unamwangalia Israel Mwenda yuko vizuri, Gibson Mwanuke yuko vizuri, na Kapama kama unavyomuona anaamka. Kwa hiyo na Kapama unajua kule huku kote hiyo uwazi mpaka namba 6 anacheza. Kwa hiyo ina maana Simba ina maigizo mapya kabisa.
Watumie salamu kwanza kule kwetu kule Uzaramuni. Watu salamu.
Sie tunawaambia kwanza, tunawaambia tu wana Simba. Wana Simba wote waelewe. Unajua unapoukaribia mfupa wakati unakula nyama, basi nyama lazima uione tamu. Utamu wa Simba unakuja.
Na mzungu kawaka.
Na mzungu kawaka kama unavyomuona, ana uchu na magoli kila sehemu anapojiposition anatafuta goli. Kwa hiyo tunapoelekea sasa hivi wa mzungu kuja kuweka rekodi ya Tanzania ambayo haijawahi kuwekwa.
Wanasema kwanza mzungu akipiga mikasi yake kama Ronaldo, lakini akipiga shuti anakuwa kama Lewandowski, ni kweli?
Mzungu unajua ametoka kwenye sehemu ya baridi, ndio maana unawaona watu weupe wote wakija unamchezesha saa 5, saa 6 hii hali inakuwa mbaya. Saa 6 hii unamchezesha mzungu.
Ni saa ngapi anaweza?
Ngoja tufike muda wa kucheza mpira ambayo saa 11, saa 10:30, saa 1 usiku utaona nini mzungu anakifanya. Saa hizi hata macho yake nadhani najua hili alikuwa hayaoni vizuri. Kwa hiyo wajue tu salamu, mzungu yupo na mzungu anauweza. Mzungu ataupiga mwingi, mzungu atavunja rekodi yake.
Shukrani sana.
Asante sana.